Habari za wakati huu mtazamaji wa Swahili Times, karibu tena kwenye sayari ya tatu. Jina langu naitwa Norin na kama kawaida na kuandalia vitu ambavyo vimekuwa vikitokea duniani vya kushangaza, lakini pia vya kufurahisha na vingine vinahuzunisha pia. Na leo nakupeleka mpaka nchini Urusi ambako nakutana na kijana mmoja alikuwa na umri wa miaka 28 ambaye huyu alifanyiwa upasuaji na kugundulika kuwa ana mti ambao ulikuwa ukiota tumboni kwake. Ilikuwaje kuwaje? Unaambiwa mwanaume huyo ni Mrusi aitwaye Artem Saidokin mwenye umri wa miaka 28 aliwashangaza madaktari baada ya kupata mti mdogo ukiota kwenye pafu lake. Artem alianza kupata maumivu makali ya kifua na kukohoa damu, ambayo hii ilimpa wasiwasi na kuamua kwenda hospitali kwa ajili ya kupata vipimo zaidi. Madaktari wakachukua vipimo vya x-ray na kuona kile ambacho kilionekana kama ukuaji wa saratani katika moja ya pafu lake. Kwa hiyo ikabidi afanyiwe operation kwa ajili ya kuondoa huo uvimbe. Lakini cha kushangaza, madaktari wakaona kitu ambacho kwa kweli kiliwashangaza sana na kikawashtua zaidi. Baada ya kukitazama vizuri, wakagundua kwamba ni mti ambao umekuwa ukiota tumboni kwake. Mti huo wenye ukubwa wa sentimita 5 uligunduliwa na madaktari wa Urusi, ambapo walikuwa wakiondoa kile ambacho walidhani ni uvimbe. Madaktari wanaamini kuwa huenda mwanaume huyo alimeza mbegu ambayo ilikuwa ikiota tumboni. Kwa kweli inashangaza sana. Huyu ni mmoja wa watu ambaye ameushangaza ulimwengu kwa kweli, lakini sio kwa yeye tu, hata kwa madaktari pia. Katika historia yao ya upasuaji, yeye pia alikuwa miongoni mwa watu ambaye kwa kweli ameshangaza watu. Mimi naitwa Norin ambaye nimekuandalia habari hii, na usisite kusubscribe, lakini pia kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii, lakini pia kulike na kucomment pamoja na kushare kwa watu wengine pia, ili waweze kuona maajabu ambayo yamekuwa yakitendeka hapa duniani. Tukutane wakati ujao. Kwa heri.